Na mustakabali wa sekta madini nchini na duniani. Mkutano huu unatarajia kuwa na jumla ya mada 8 zitakazojadiliwa kutoka kwa watoa mada wapatao 20 kutoka nje ya nchi na 35 kutoka nchini waliobobea kwenye sekta ya madini. Mada zitakazojadiliwa zitagusa maeneo mengi ikiwemo changamoto zinazokabili masuala ya uongezaji thamani madini, fursa za uwekezaji na mitaji.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Waziri wa Madini Anthony Mavunde amesema mkutano huo unatarajiwa kufanyika jijini Dar es Salaam kuanzia Novemba 19 hadi 21 mwaka huu.
Mkutano huu unatarajiwa kufunguliwa rasmi tarehe 19 Novemba mwaka 2024 na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na utafungwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi mnamo tarehe 21 Novemba mwaka 2024. Aidha, kwa upande wa hafla ya usiku wa madini itafanyika tarehe 20 Novemba mwaka 2024 kuanzia saa 12:30 jioni, na mgeni rasmi atakuwa ni Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Doto Mashaka Biteko. Ndugu wanahabari, napenda kutumia fursa hii kuendelea kuwahamasisha wadau na Watanzania kutumia fursa ya uwepo wa mkutano huu kujifunza, kufuatilia na kushiriki ili kwa pamoja tuweze kuijenga nchi yetu kiuchumi kupitia shughuli mbalimbali katika mnyororo wa thamani kwenye sekta ya madini. Ndugu wanahabari, kwa sasa kupitia kamati yetu ya maandalizi tupo katika hatua za kukamilisha usajili ambapo bado siku chache za kuendelea kujisajili. Mkutano huu pia utaambatana na hafla ya usiku wa madini, tukio maalum la kutambua mchango wa wadau waliofanya vizuri katika sekta ya madini kupitia makundi mbalimbali. Hafla hiyo inalenga kutambua mchango wa wadau katika maendeleo na ukuaji wa sekta, huku ikihamasisha wadau wengine kuongeza juhudi, kuziona fursa zilizopo na kuchangia katika mafanikio ya sekta ya madini nchini. Pia usiku wa madini huambatana na onesho la bidhaa za madini ya vito. Aidha, kwa mara ya kwanza mwaka huu tutaachana na utamaduni wa kuonesha bidhaa za madini ya vito pekee, na kutokana na kauli mbiu yetu tutagusa pia aina nyingine ya madini ikiwemo madini ya viwandani na ujenzi. Lengo ni kuonesha fursa zilizopo na kutambua matumizi ya madini katika maisha ya kila siku ya kiuchumi na kijamii.